Napata nguvu kwako, na katika hatari zote napata nguvu kwako, uliyo ya ahidi napata kwa imani, huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako, huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako. Ninakupenda Bwana Yesu, wanisikia niombapo, wanipa jibu la maombi, napata yote kwako, wanipa jibu la maombi, napata yote kwako, ulio ya ahidi napata kwa imani, huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako, huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako.
Tunafika muda mzuri wa kuweza kukaribishana. Tunakaribisha wale ambao wanatufuata kwenye mtandao, na Mungu awe pamoja na sisi sote hapa, na tunakaribisha Baba Bushake, na tunasema karibu kwa kamerameni wetu, na Mungu awe pamoja na sisi sote mahali hapa, na tunamsihi Baba Bushake aombe Mungu kwa neno.
Asante Baba mfalme wa falme. Nasema Baba mtakatifu, Baba mweza yote, nasema asante katika asubuhi tena leo. Tunarudisha tena maombi ya tunarudisha hitaji ya kuombea mtumishi wetu anaenda kunena neno lako. Tunakuomba Baba, umfanye kwa chombo chako, muwezeshe Baba, mumpatie kunena yenye yako natoka kwako, na umwezeshe ile neno anaenda kunena liweze kusaidia watu wengi, liweze kutusikiliza sisi, tusaidiwe kwanza sisi wenyewe tuko hapo kwa ujumla, ili tupate nguvu za kiroho, ili Roho Mtakatifu aendelee kwa ndani mwetu na aendelee kupaa fasi yote dunia nzima. Sauti yako Baba iendelee ifike mbali, sauti ya mtumishi wake ifike mbali, mwenye atakayesikia asikie kama asali, alafu neno lako lipate nguvu ndani yake na ndani mwetu sisi wote kwa ujumla, katika jina la Yesu nikiomba hivyo, amen.
Amen. Karibu.
Nashukuru Mungu tena kwa kibali ambacho tumepewa. Wengi walitamani kuwa kama sisi leo waonekane, lakini haiko tena kwao. Sisi ambao tumesalia ni sisi ambao tutasema neno la Mungu. Tunaenda kusoma katika kitabu barua ya Yakobo sura yake ya kwanza. Tunaangalia versi ya 19 hadi 22. Tunasoma katika jina la Yesu. Huyu Yakobo, waandishi wa Biblia wanasema hawajui ni Yakobo gani aliyeandika, lakini wengi wanasema ya kwamba ni Yakobo ndugu wa Yesu ndiye aliandika. Neno la Mungu, kichwa chake kusikia na kutenda. Ndugu zangu wapenzi, kumbukeni jambo hili: kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, lakini si mwepesi wa kusema, wala mwepesi wa kukasirika. Mwenye hasira hawezi kutimiza matakwa ya Mungu yaliyo ya haki. Kwa hiyo tupilieni mbali mwenendo mchafu na tabia zote mbovu. Jiwekeni chini ya Mungu na kupokea lile neno lililopandwa mioyoni mwenu.